Chris.
Naam.
Sikujua kama wewe ni fundi namna hii.
Kawaida. Yes.
Sio kawaida. Yaani umenifanya mpaka natamani kuomba msamaha juu ya vurugu za mume wangu alizokufanyia juzi.
Nisikupe shida. Ona kama kawaida. Ila nikuombe sorry kwa sababu kwa leo nimekupa kiduchu. Sipo sawa.
Chris. Mimi nimechukua uamuzi wa kwenda kumwomba talaka mume wangu, ili mradi tu niweze kupata muda mzuri wa kuwa na wewe.
Hapana. Hapana. Ko nitakachokuambia, mpende sana mume wako na kumheshimu.
Useme hivyo Chris. Hakuna mwanamke yeyote anayemheshimu mume wake alafu akachepuka. Yaani kama unataka nimheshimu, mimi nitamheshimu, lakini siwezi kuachana na wewe.
Najua hivyo.
Nazingatia, lakini nakupenda Chris na siko tayari kuzikosa hizi raha unazonipa. Natamani kila siku tu tunafanya. Kweli.
Sawa. Samahani dada. Naitwa Chris, mchumba wa Ray. Ya, nimejaribu kumpigia simu, hajapatikana kabisa. Na hapa ndo dukani kwao, sijui kwamba ametoka ama yupo.
Kwanza karibu sana.
Asante.
Ray leo hajaja, lakini mi ni wifi yake, kwa hiyo kama kuna maelezo yoyote unaweza ukaniachia, akija nitampatia, kwa sababu sio leo tu, hata kesho atakuwepo.
Oh, poa, hakuna shida. Basi ungalichukua namba yangu ili nikimkosa niweze kupigia.
Nakuandikia kwangu.
Bila shaka.
Yaani kama ndo wewe, basi wifi yangu ana haki ya kupagawa.
Kawaida. Okay. Asante.
Naitwa Anisa.
Anisa. Shukran.
Karibu.
Asante.
Mama Ji, mke wangu, ni miaka 5 sasa ndoa yetu. Sijawahi kukuona ukiwa na mabadiliko kama hayo ulionayo wakati huu. Niambie, kuna tatizo?
Baba Jim wangu, mimi sijaona tatizo hapo. Siku huwa zinabadilika.
Sawa, siku huwa zinabadilika ndio, lakini fika unatambua kwa mumeo ni miezi 3 nilikuwa sipo hapa nyumbani. Sasa nimerudi, lakini mwenzangu huna furaha na mimi wala hata shauku na mumeo. Kwa nini?
Kangwa, sijawahi kukuvunjia heshima na usitake kujua nini kipo ndani ya moyo wangu.
Kumbe kuna mengine hapo ndani ya moyo wako, si ndio? Sasa mimi hapo kosa langu ni lipi? Ha? Nimetimiza majukumu yangu kama mwanaume, kama zawadi nimeleta. Na hii miezi 3 ambayo nimefanya safarini ni moja kati ya majukumu yangu ya kikazi.
Niache sasa, kama ni majukumu yako ya kikazi, sawa. Unijali. Mimi ni mwanamke Kangwa, nakula na shiba. Nahitaji unitimizie majukumu yangu. Angalia sasa, mtoto wetu ana miaka 5 hivi sasa. Wewe ukija unaingia unatoka, Yaani sikuelewi, unanichanganya Kangwa. Why?
Oh. Kumbe hilo ndo tatizo. Sasa mimi sioni hapa kuna tatizo, sawa? Kama swala la kupata mtoto ni jukumu letu sote wawili. Sasa unavyonipa mimi lawama ni kama mimi ndio sitaki tupate mtoto. Kwa nini?
Wewe unaliona hilo dogo?
Ndio ndogo kwa sababu mimba huingia siku moja.
Kwako ni dogo, mume wangu. Naomba nisamee mimi. Sawa? Naomba nikuruhusu uende kwa marafiki zako ukatulize kichwa chako. Uende utakuwa sawa.
Hii.
Hivi mke wangu,
Kwa nini unanishtua hivyo?
nataka nikuulize tu mke wangu. Unajipata shida ya nini? Unanyata nyata kama mwizi wakati hapa ni kwako. Na muda huu unatoka wapi mke wangu?
Alikwambia mimi nanyatanata ni nani? Mimi nimetembea kuja huku mpaka hapa. Alafu mambo ya mimi natoka wapi mimi naona hayakuhusu.
Umebadilika sana mke wangu. Okay. Umeona mimi toka asubuhi mpaka muda huu sijala. Yaani naishi kama sina mke kweli.
Unajua unanifurahisha sana. Kwa hiyo huko nyuma kabla hujanioa mimi, yani kabla hujaongeza mfanyakazi ndani kwako. Maana mimi sio mke tena, nianze nikupikia asubuhi, mchana, jioni. Nikae leo ipo juu kwa ajili ya kuwaza kukupikia wewe. Kuanzia nguo zako mpaka chakula chako ulikuwa unafanyiwa na nani hizo shughuli kabla hujaongeza mfanyakazi ndani kwako? Ulikuwa unafanyiwa na nani?
Nahisi umenisahau. Nahisi umenisahau. Unataka turudi nyuma tulipotoka. Nishachoka kukupiga. Angalia huu mkono wangu. Angalia huu mkono wangu.
Hey.
Sitamani tena utue katika mashavu yako. Kuwa makini, chunga mdomo wako.
Yaani nakushukuru Mwenyezi Mungu uliojificha, usitaka kutoa sura yako kaona hichi kituko ninachokiona leo. Yaani ndo unajiingiza, yani wanakuambia kama unajiingiza kwenye mkenge, mkenge ndo huu. Ninavyokutafutia sababu wewe. Uniguse niondoke. Yaani ndo taraka yangu. Sinaga mambo mengi mtoto wa kike, natafuta hiyo taraka.
Siku zote wanasema mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Kila nikitazama uso wako na nikijitazama mimi, naiona kabisa jela inaniita. Kwa hiyo tusifike mbali, mikono yangu imechoka kukupiga. Acha tu nikuache na upumbavu wako.
Kwenda bwana we. Yaani siku hizi unaonekana mwandishi mzuri wa mashairi. Na haya mashairi ukaweka kwenye vitabu ili mradi tu upate pesa upunguze ziki ulizonazo. Maana umaskini unakunyanyasa. Shakuchoka. Shetani wa miguu minne.
Yeah. Ah. Alinambia ananipenda kweli, kumbe alinidanganya. Haya mapenzi hayana ukweli.
Mume wangu, mbona unasahau viatu?
Sasa mke wangu, viatu gani wakati mimi kuna viatu vyeusi pale nataka nivivae?
Bana mume wangu, wewe kila siku unavaa viatu hivyo hivyo vyeusi. Juzi umevaa jana na leo tena.
Ujue wife, kitu ambacho ukijui kwa sisi ambao tumesomea masuala ya mavazi haya. Unajua shati unavyoona, unaona suruali jeusi chini, kula kiatu cheusi. Hata ukiingia ofisini tu kila mtu anakutolea macho anasema da, kweli huyu kaoa ana mke. Anajua kupangilia. Lakini sawa, kwa sababu wewe mke wangu bwana, ukisha panga lako ni lako. Ai, nipe nivae hivi. Basi sawa, baadaye.
Lakini samahani, nilikuwa nataka kukuambia kwamba sitaenda dukani kwa sababu nimepata dharura.
Sasa mke wangu, sijakuelewa vizuri hapo. Unaniomba ruhusa au unanipa taarifa?
Naomba unisamehe kipenzi changu. Nilipaswa kukwambia jana usiku lakini nilipitiwa.
Okay, asante kwa kutambua kosa lako. Ehe, unaenda wapi?
Nilienda kwa Aunty Maya. Alinipigia simu jana akalalamika sana kwamba kwa nini siendi kumuona, ni muda mrefu. Kwa hiyo nataka niende huko.
Ah, okay, sawa. Na mimi kidogo ni muda mrefu sijampigia simu wala kwenda kumuona. Ya kwa sababu umepata nafasi ya kwenda huko, basi tangulie, na mimi pia nikipata nafasi pia nitaenda. Wewe tangulia, mambo mengine atakayofuata tutajua tunafanyaje. Kikubwa zaidi, usikose kumjulisha wifi yako kuwa leo uende dukani ili yeye aweze kwenda kule.
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Asante.
Haya, nakutakia siku njema na nakupenda.
Nakupenda pia. Uwe na kazi njema.
Haya, na nyie pia.
Nimekwambia sitaki, sitaki. Siwezi kulala na wewe kabla tujaenda kupima.
Sawa, nimekubali. Kesho nayo siku tutakwenda kupima.
Nimekwambia hivi, sitaki. Mbona unielewi? Kalale huko, mimi niache nilale hapa, sitaki. Yaani kiufupi, siwezi kulala na wewe tukiwa tujaenda kupima. Sijui unanielewa mpaka hapo? Nyinyi madereva wa masafa marefu, kila kituo una mwanamke, kila mkoa una mwanamke, eh? Kila mpaka una mwanamke. Sitaki, siwezi kulala na wewe bila kwenda kupima.
Lakini tumesema kesho kwamba ni siku na tutaenda kupima.
Subiri hiyo kesho nitakupa.
Ha? Ni ndoa gani ambayo haina uaminifu?
Bila kupima ni ndoano.
Mbona mimi sijawahi kukuwazia mabaya hata siku moja?
Utajua mwenyewe.
Ina maana wewe ni mwaminifu?
Alinambia ananipenda kweli, kumbe alinidanganya. Haya mapenzi hayana ukweli, hapo ndo yananichanganya.